Update.
Tunaamini kwamba lengo lao ni kutaka kutudhulumu. Ili tusidhulumiwe tufanye nini? Ni lazima tujadili kwa kina, kwa sababu leo ukizungumza unataka uende ukaonyeshe makaburi. Yale makaburi kwa mujibu wa taratibu yamekwisha sambaa. Leo tuna miaka 14 tangu tumehakikiwa, wanataka tukaonyeshe makaburi. Lakini kama tunataka tuende tukaonyeshe makaburi, basi twendeni tukaonyeshe. Likiwa sio lako ni la mtu mwingine, wewe tupate. Kama silo tupate. Lakini kwa hakika kama serikali inatusikiliza, ili jambo linatakiwa lifanyiwe umuhimu hali ya juu. Tunaonewa.
Wapi mahakamani, kwa mkuu wa wilaya, mabarua na mabarua tumeandika, tumefanya, yani kila anachotuelekeza sisi tunafanya. Tumefuata mlolongo wote, tukaletewa majina yakabandikwa ofisi za kata, tukaenda tukasoma majina na idadi ya pesa ambazo walizolipwa watu kipindi kile. Yale majina yakaja mpaka ofisi za kata, wakabandika watu wakaenda kusoma majina yao. Lakini baada ya hapo serikali haikuridhika, ikarudi tena kwenye uhakika wa mara ya tatu. Tukaenda tena, tukaenda, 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 tukaenda hivyo, kila tukaenda kwa mkoa tunahojiwa, tukaenda kwa mkoa tunahojiwa, mara leteni photocopy, fanyeni hivi, andikeni barua za udhibitisho. Tumeandika barua za udhibitisho, tumepeleka. Hatua ya mwisho tumeletewa majina, tukabarikiwa ofisi zetu za kata pia tena, tukaitwa kwenda kuangalia majina, tukakuta majina ya watu baadhi, wengine wamekatwa, baadhi ya majina mengine yapo. Wakatoa, wakasema haya ndio majina ambayo yatakayolipwa.
Sisi tulichokuwa tunakitaka ni kwamba watu kwanza wahojiwe, sawa, kila mtu aonyeshe dokumenti yake, ahakikishe kweli ni huyu, kwa sababu tunashindwa kuelewa kauli ya mkuu wa wilaya na mahakama ni kipi ambacho kina sheria, kwa sababu hakimu alishamhoji mtu na kamgongea muhuri kwamba ndio msimamizi wa makaburi. Leo tunapoambiwa tusimame kwenye makaburi ni kinyume, sheria ya dini ya Kiislamu hairuhusu.
Hata kama sio mtu mmoja tu, kweli tuna watu wengi hapa. Sasa kufuatana na hii hali usije ukakosa kila kitu, basi upate hata kidogo, potelea mbali Kama ubani, kuliko ile kuenda tunasikitika, utakaa miaka yote makaburi yamehamishwa tu, kule wanakuhamishia kule.
kama ubani.
Sasa ina maana si wanaenda kuwekwa sehemu moja, si ndio hivyo? Sio kwamba kutakuwa na vipengele kama hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri tu watu wakubaliane, tumalize hili swala. Mambo yenyewe yameshakuwa ni hivi tu, serikali ikishaamua jambo imeamua.
Mimi nina uchungu sana baada ya marehemu ambayo wazee wangu, mama mkwe wangu na watoto wangu 6 waliofariki hapa na wadogo zangu na baba yangu. Na mimi nimeridhika hata nikapata hata ubani na mirambi, nikaenda kusoma dua, nikaombea dua ya marehemu kuwarehemu wazee wangu,
Potelea mbali. kuliko kukaa nung'unika kaburi limehama, limehama, limehama.
kuliko kubaki bure.
Tulishawaalika wananchi waje hapa kwa matangazo mbalimbali kwenye misikiti, makanisa na hata matangazo kwamba waje waweze kutambua makaburi ya ndugu zao ili tuweze kuyahamisha yapeleke eneo la Rubuga ambako tumetenga makaburi ya Waislamu na Wakristo. Lakini wananchi wamekataa, wanasema wenyewe hawajui makaburi yalipo. Kwa hiyo sisi serikali tulichoamua kwamba kwanza tumechukua GPS code za kila kaburi, zoezi limeshakamilika. Sasa hivi tutahamisha sana makaburi, tutayapeleka kule ambako tumepanga kuyapeleka. Kwa hiyo zoezi linaendelea, tutahamisha kwa yale makaburi ambayo yana majina, majina hayo nayo tutahamisha kama yalivyo. Kwa wananchi ambao watakuja kushirikiana na sisi wanakaribishwa waje wafanye ushirikiano tuweze kuyahamisha, waweze kujua ndugu zao wamewekwa wapi.
Update.